Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Mama anapika. Ili kulijibu swali hili, lazima tutazingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, wakati ujao huwakilishwa na kiambishi ta. Pili, hali timilifu kiambishi chake huwa ni me. Jambo la tatu, ili kujibu swali hili ipasavyo, lazima tutaongeza kitenzi kisaidizi. Kitenzi kisaidizi ambacho tutaongeza ni kuwa, na hiki kitenzi ndicho kitatubebea wakati. Kitenzi chetu halisi ambacho kilikuwa anapika, tutakibadilisha na kuwa kitenzi kikuu, na ndicho kitatubebea hali. Kwa hivyo utachukua kitenzi halisi katika sentensi yako, kwa mfano anapika, alafu utazingatia ile hali katika swali ambayo ni hali timilifu. Kwa hivyo pale tukiongeza hali timilifu itakuwa amepika, kwa sababu hali timilifu huonyeshwa na me. Basi anapika itabadilika na kuwa amepika. Kisha tukumbuke lazima tuongeze kitenzi kisaidizi kuwa, na kitenzi kisaidizi ndicho kitabeba wakati. Katika swali letu tumeambiwa wakati ujao, basi tutachukua ta na kuiongeza kwa kitenzi kuwa, kisha tutazingatia kiambishi cha nafsi au ngeli. Kwa mfano mama, basi pale tutasema atakuwa, alafu kitenzi chetu tulibadilisha kikawa amepika. Basi jibu letu litakuwa mama atakuwa amepika. Na kama ungeambiwa mtoto alisoma, badilisha katika wakati ujao hali timilifu. Utarudia hatua zile zile. Mtoto alisoma, basi kitenzi halisi ni alisoma, hicho ndicho kitabeba hali, itakuwa amesoma. Kisha tutaongeza kitenzi kisaidizi kuwa na wakati ujao ta. Basi jibu litakuwa mtoto atakuwa amesoma. Natumai tunaelewa.